Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Tangu 2005.
2005.
Nani dada aliniambia nije na kadi ile ambayo natumia nani.
Unatumia.
Japo nimekuja na hii ya sasa.
Ah, ile ya zamani.
Nani zipo mbili hapo.
Ya, ziko mbili.
Hii ndio nimepewa mpya juzi. Hii ikaja hapa. Ila ile za kwanza kabisa sikumbuki nimeziweka wapi.
Yeah. Umri wako ni miaka mingapi mzee?
Mpaka sasa 50 nani 65.
65. Mi nina swali dogo tu, maswali machache sana.
Ndiyo, ndiyo.
Miaka mingi umekula vidonge hivi vya ARV.
Ndiyo,
Wiki moja umekunywa dawa yetu.
ndiyo.
Unaizungumziaje wiki moja, unaizungumziaje miaka mingi iliyopita?
Swali zuri. Kwanza nikianza kutokana na badiliko ambayo nimelipata kwa wiki hii tangu nilipoanza. Ilikuwa kwanza usingizi nilikuwa sipati.
Ulikuwa hupati usingizi.
Hivi nani kama siku 4 hizi mfululizo tangu nilipoanza kutumia tarehe 19 ile kidogo kila wakati nakuwa na usingizi.
Unapata muda wa kupumzika.
Alafu kuna nini kichwa kilikuwa mara kwa mara kinauma sana. Lakini hivi sasa naona yale maumivu ambayo nilikuwa nayapata sehemu hizi za mishipa, na siku ya 4 hivi sasa hakuna.
Imekwisha. Hujasikia chochote.
Alafu mara kwa mara ilikuwa kama napata ule mshtuko, inakuwa kama vile mtu na pressure, baada ya muda najikuta yani ilikuwa haieleweki eleweki.
Okay. Naam. Nzuri, nipe kama dakika 7 hivi. Ndiyo, akiwe ya moto. Iwe ya moto.
Na kuna hali ambayo nilikuwa naipata ya kichomi, naweza kashtuka chomo nani upande huu au upande huu. Nikawa najaribu kuwaulizia, nasema hiyo ni masuala ya hizo dawa tunazotumia, kwa maana hiyo haina tatizo sana. Hivi sasa na siku hizi ya 4 kidogo, yani vitu vyote hivyo ambavyo vilikuwa vinanisumbua bado sijaviona.
Havipo. Unaizungumziaje miaka mingi ya kula dawa? Na nimeona kwenye kadi yako kuna wakati inakuwa 0, kuna wakati inakuwa 60, kuna wakati inakuwa 20.
Ndiyo, ndiyo.
Unanielezaje juu ya jambo hilo?
Na mimi niliuliza swali hilo kwa wanaotupa dawa. Mmoja akaniambia uwekaji wa dawa,
Uwekaji wa dawa.
yani utunzaji wa dawa. Nikauliza nani utunzaji nani niziweke kwenye friji, akasema kusiwe na joto sana wala kusiwe na baridi. Alafu akaniambia wakati mwingine huenda unaweza ukashika kile kidonge ukanywa, ukawa labda kuna uchafu. Ndio akawa ananielekeza ukitaka kunywa usikishike kile kidonge, uweke katika nani kile kifuniko afu unakula.
Tokea ufanye hivyo,
Ndiyo.
Upandaji wa virus wako walikuwepo au hawajakuwepo tena?
Wa?
Ulivyokwenda kumwambia kwa nini leo anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi, yeye kwa mujibu wa kauli wako akasema kushika kidonge ni kosa, unatakiwa uweke kwenye mfuniko ndio umeze.
Ndio. Ndio. Ndio umeze, ndio.
Swali langu, ulivyofanya hivyo mabadiliko yalitokea au hayakutokea?
Mabadiliko hayakutokea sana. Ndio wakati nilitoka katika 0 ikaja tena kwenye 60.
Kutoka kwenye 0 ikaja kwenye 60 baada ya kutumia mfuniko badala ya mkono.
Baada ya mfuniko, baada ya mkono.
Na kumuuliza tena, bwana, mbona imepanda sasa badala ya kushuka?
Au nani kila ninavyouliza nakwambia sana alinibadilishia tu dawa. Akasema labda hii dawa nani haikufai, wakanibadilishia aina nyingine. Lakini sio kwamba labda kulikuwa na nani swala jingine.
Ni changamoto zipi ulipitia kipindi unakula au unaendelea kula hizo dawa kabla hujala dawa yetu? Ni changamoto zipi? Na ulienda wapi na wapi kutafuta ufumbuzi?
Na sikwenda sehemu nyingi za kutafuta ufumbuzi. Tangu nilivyogundulika nikaanzishiwa dawa nikawa naendelea nazo hizo hizo. Sikufuatilia tena sehemu nyingine. Ila baada ya kukaa nani kuangalia katika mitandao ndio nikaanza kupata taarifa za hapa.
Katika miaka yote hiyo umekula ARV,
Ndio, ndio.
changamoto ni upandaji na ushukaji au kuna changamoto nyingine ya kiafya ambayo ilikuwa inakutatiza huku ukimeza dawa?
Nani tatizo mpaka sasa ilikuwa ni ganzi katika miguu.
Na walikupa ufumbuzi gani?
Hakunipa, aliniambia swala ni hilo hilo, nani nini nguvu ya hizo dawa.
Nguvu ya dawa. Na ufumbuzi wote wa kuondoa hizo nguvu ya dawa au changamoto hizo ambazo zinakusumbua?
Hakunipa nani ufumbuzi wote.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ni B.
B.
B, B.
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Tangu nani nilipotoka hapa kufuatilia mara kwa mara, japo kuna wakati mwingine nilikuwa nakunywa asubuhi, kunywa mchana kwa wingi, ila kwa hivi sasa mara kwa mara nakunywa nani, naweza
Hatuwezi kujua ni kiwango gani unatumia.
kiwango kikuu nani kikuu bado sia nani, ila tangu nimekuja hapa saa nani kwa majuzi nilipopima ilikuwa 90.8.
Kilo zako ni ngapi? Tunaenda vizuri. Kwa wiki moja tumepata wiki.
Na
Nasema kwa wiki moja tumepata wiki, mstari uko wiki kabisa. Kwa hiyo naamini wiki nyingine tunaweza tukasogea.
ndio.
Kwa hiyo ungepiga picha ili tuone wiki nyingine inakuwaje.